Hatima kama mnara. Hatima kama mnara. Hatima kama mnara. Destiny like a tower. Watu wa live tuko sawa? Watu wa live tuko sawa? Destiny like a tower. Hatima kama mnara. Tuangalie kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 28 mpaka 32. Kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 28 mpaka 32. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki, wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri, kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Amen. Tutakuwa tunajifunza hatima kama mnara. Kumbuka semina ni build, rise up and what? And build. Rise up and build. Naomba tuangalie Mwanzo ile 11. Turudi pale ambapo tulikuwa siku ya jana. Mwanzo sura ya 11 mstari wa 4. Wakasema, haya na tujijenge mji na mnara, na tujijenge mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Wakasema, haya na tujijenge mji na mnara, na kilele cha huo mnara kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Hawa watu walitaka wajijengee mji na mnara. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie mnara ni kitu gani. Jana jaribu kuelekeza kidogo, leo nikasema tutaenda mbali zaidi. Mnara ni kitu gani? Mnara maana yake ni jengo refu lililosimama wima. Ni jengo refu lililosimama wima. Na jengo hili mara nyingi huwa na umbo la mstatili mwembamba au duara. Ni jengo refu lililosimama wima. Ni jengo refu lililosimama wima. Kuna hatima ambazo ni ndefu zimesimama wima.
Jana nikakwambia Mungu anaweza akakujenga kuelekea juu, na ana uwezo wa kukujenga ukaenea. Nikasema Mungu anaweza akakujenga ukaenea, lakini usielekee juu, si ndio? Lakini pia Mungu anaweza akakujenga ukaelekea wapi? Juu. Na ni mpango wa Mungu ya kwamba yeyote aliyeamini ajengwe kuelekea juu. Narudia tena, ni mpango wa Mungu ya kwamba yeyote anayejengwa na yeye ajengwe aelekee juu. Ajengwe aelekee juu. Hawa watu maandiko yanasema walipanga wajenge mnara, maana yake wajijenge kuelekea juu. Nao kwenye Luka sura ya 14 mstari wa 28 mpaka 32, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. So kuna mtu anaweza akaanza kitu akaishia njiani. Kumbuka Mungu anataka akujenge uelekee wapi? Uelekee juu. So kuna watu ambao wanajengwa wanaishiaga mahali. Unanielewa ninachoongea? Kuna watu ambao huwa wanajengwa kuna mahali huwaga wanaishia. Lakini sio mpango wa Mungu kwamba katika kujenga au kujengwa kuna mahali uishie. Ni mpango wa Mungu kwamba unapojenga au kujengwa ufike kule ambako Mungu anataka, ambako ni juu. Kuna mtu ananielewa? So Mungu anaweza akakujenga kwenye huduma, akakujenga kwenye ndoa, akakujenga kwenye biashara, akakujenga kuelekea juu. Akakujenga kuelekea wapi? Juu. Na maandiko yanasema kila unapojijenga kuelekea juu lazima ujue gharama. Amen. Lazima ufahamu nini? Gharama. Kila unapotaka kujengwa kuelekea juu, you must understand the cost. Lazima uelewe au ufahamu gharama. Nataka nianze biashara fulani. Biashara hii ni kubwa kiasi fulani. Hiyo gharama ya kuanza hiyo biashara lazima uwe nayo. Gharama ya kuendeleza hiyo biashara lazima uwe nayo. Watu wa kuhusiana nao ili ufanikiwe kwenye hiyo biashara lazima uwe nao. Kutakuwa na gharama. Kutakuwa na gharama. Sasa leo hatutaangalia gharama, nataka tuangalie vitu kadhaa. Amen. So maandiko nasema mstari wa 30, yeyote anayeweza kuanza kujenga mnara na asifikie kilele cha kujenga mnara, anasema mwishoni maisha yake hugeuka kuwa ya aibu, au maisha yake hugeuka kuwa ya dhihaka. Yeyote ambaye anaanza kujenga na asimalizie kujenga kile ambacho Mungu amempa kujenga, maandiko anasema maisha yake ya mwisho huwa ni ya kudhihakiwa. Mstari wa 30 anasema wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Mstari wa 29, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. So you can start building lakini usimalize kwa sababu huna vitu vya kukusaidia kumaliza. Unaweza ukaanza huduma na usiendelee kwa sababu huna nguvu ya kumaliza. Sio watu wote ambao wanakuwa wameitwa wakabeba gharama za wito wao. Sio watu wote ambao wamesimikwa wanaitwa wachungaji wakakubali gharama za uchungaji ambao Mungu amewapa. Kwa hiyo utakuta kuna watu ambao Mungu amewapa vitu vya kufanya lakini hawajafika mwisho kwa sababu hawajabeba gharama husika. Kwa sababu hawajafanya nini? Hawajabeba gharama. Kwa hiyo Mungu anatarajia kila mmoja anapoanza kufanya chochote lazima u underline the overhead cost. Lazima uweze kuzifahamu gharama.
Kutokuzifahamu gharama kutapelekea wewe kufeli. Kutakupelekea kufanya nini? Kufeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka, maisha ya kila mtu Mungu anataka yajengwe kwa mfano wa mnara. Mgeukie jirani yako, mwambie maisha yako Mungu anatarajia yajengwe kwa mfano wa mnara. Yes. Kwa hiyo kama utakuwa unaanza biashara, Mungu anataka biashara yako ijengwe kwa mfano wa mnara. Akitaka kukupa ndoa, anataka akupe ndoa yenye mfano wa mnara. Kwa tafsiri rahisi, anataka akupe kitu ambacho kitaenda juu. Anataka akupe ndoa ambayo itaenda juu, akupe biashara ambayo itaenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnara ni mahali pa namna gani? Naomba tuangalie vitu vichache. Mnara ni mahali pa namna gani? Mahali pa mnara au mahali ambapo tunasema hii ni hatima kama mnara, ni mahali pa namna gani? Namba moja, mnara au mahali penye mnara au mnara ni mahali pa mawasiliano. Mahali pa mawasiliano. Angalia kwenye Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Hatima yoyote ambayo imejengwa kama mnara ni hatima inayo connect na Mungu. Unisikilize kitu kimoja cha msingi sana. Hatima zozote zinazoelekea juu ni hatima ambazo zina connect na Mungu. Watu wa Babeli walipotaka kujenga, maandiko nasema hivi, walikusudia mioyoni mwao, wakasema haya, na tujenge mji, alafu tujifanyie mnara, tusitawanyike katika uso wa nchi. Tujenge mnara mpaka tufike juu mawinguni. So mioyo yao ilikuwa inasema hivi, tunajenga kuelekea wapi? Kuelekea juu mawinguni, tufike ambapo Mungu yupo. Okay, lengo ilikuwa kuwasiliana na Mungu? No, lengo ukiendelea chini wanasema tujifanyie jina, tujifanyie jina. So Mungu alikuwa anaangalia mioyo yao inataka nini. Kwa nini mtu anataka awe na ndoa nzuri ili amkomoe fulani? Manake hiyo ndoa haina connection na Mungu. So when you are building up, unapojenga chochote kuelekea juu, hicho unachojenga kuelekea juu mara zote huwa kina communicate the language of God. Narudia tena, chochote ambacho Mungu atakuwa anakijenga kuelekea juu kinakuwa ni chombo kinachowasilisha lugha ya Mungu kwenye kitu fulani. Kwa mfano, Mungu anakupa biashara inayoelekea juu, ile biashara itakuwa inazungumza lugha ya Mungu. Nitajiweka juu ya mnara ili nione atakaloniambia. Kumbe lengo la kuwa juu kwenye mnara ni kusikia sauti, ni kucommunicate. Umenielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Hatima yoyote ambayo Mungu anaijenga kuelekea juu Inayozungumza. Mungu anapokuwa anakujenga kuelekea juu, anaijenga hatima inayozungumza. Sema hatima inayozungumza. Sema tena hatima inayozungumza. Kwa hiyo Mungu anakuwa anaijenga hatima inayonena, hatima inayo communicate. Lengo la Mungu kukuweka juu ya mnara ni kuwa na uwezo wa communicate. Kwa nini anakuweka juu ya mnara? Anakuweka juu ya mnara kwa sababu anataka ucommunicate. Hatima yako inafanya nini? Ina communicate. Kama itakuwa ni ndoa, anaiweka ndoa kwamba hiyo ndoa icommunicate. Kama ni biashara, biashara icommunicate. Kuna kitu ambacho Mungu akikiweka kwako na akakuweka juu, kile kitu alichokiweka ndani yako kuna kitu kinazungumza. That's why unapokuwa unajengwa au unatengenezwa, Mungu anakutengeneza kuelekea juu, kwa sababu kwa wewe kuwa juu kuna kitu Mungu anazungumza. Na ndio maana unisikilize vizuri, na ndio maana ukiona kanisa liko chini, maana yake kanisa halina uwezo wa kuzungumza. Kanisa lolote ambalo liko chini, hilo kanisa halina uwezo wa kuzungumza. Kanisa lolote ambalo lipo chini ni kanisa lisiloweza kuzungumza. Makanisa yote yenye nguvu ndo makanisa yanayoweza kuzungumza. Ndo makanisa yanayoweza kuzungumza kwenye serikali, ndo makanisa yanayozungumza kwenye mambo ya kijamii, na ndo makanisa ambayo yana ushawishi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hatima yako kama mtu uliyeokoka ikiwa na nguvu, hatima yako inakuwa na ushawishi. Hatima yako ikiwa juu, hatima yako inakuwa na ushawishi. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Paza amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Kwa hiyo katika malengo yako yote, hakikisha lengo lako ni kwamba Mungu nijenge kuelekea juu. Nijenge kuelekea juu. Nijenge, nifanye kuwa mnara. Na ujue kabisa unapokuwa mnara unakuwa mnara wenye kusudi. Unapokuwa mnara, fanyika kuwa mnara wenye kusudi. Ndarudia tena, fanyika kuwa mnara wenye kusudi. Kama umesimama kwenye huduma, huduma yako iwe na kusudi. Hapa nilipowekwa juu nina kusudi. Naelewa na kama ni baraka, hatima zao zina communicate baraka. Sema amen kama unanielewa. Lakini namba mbili, mnara ni mahali gani? Mnara ni mahali pa ulinzi au uangalizi. Mungu akikuweka juu kwenye mnara, akiijenga hatima yako kuwa kama mnara, hatima yako inakuwa ni hatima mlinzi, ni hatima inayolinda hatima za wengine. Mungu anapokuweka kwenye kinara, anapofanya hatima yako kuwa kinara au kuwa kama mnara, anaijenga hatima yako kuwa mlinzi. Tunaelewana ninachoongea? Tunaelewana ninachoongea? So Mungu anapokuwa anakujenga, anakujenga in the way kwamba wewe, kupitia wewe kuna watu watahifadhiwa. Hatima zozote ambazo ni mnara ni hatima zinazolinda. Hatima zinazolinda. Kuna makanisa ambayo Mungu ameyatengeneza katika namna ya kuwa walinzi wa taifa. Kuna makanisa Mungu ameyatengeneza kuwa walinzi wa community, kuwa walinzi.
kwenye maeneo mbalimbali. Kuna watu ambao Mungu amewatengeneza, destiny zao zimegeuzwa kuwa destiny za kulinda wengine. Destiny za kulinda wengine. Unapowekwa juu, maana yake you are there to protect. Maana yake uko hapo kulinda. Hatima yoyote ambayo imeinuliwa juu, maana yake iko hapo kulinda hatima zingine. Isaya sura ya 21 mstari wa 6 mpaka wa 8. Nikikaa mahali pangu pa juu katika kinara, hatima yangu ikijengwa kama mnara, I'm there kama mlinzi. Maana Bwana ameniambia hivi, enenda weka mlinzi aonaye na ayatangaze. Mweke mlinzi aonaye na ayatangaze. Huyu mlinzi anakaa wapi? Naye akiona kundi la wapanda farasi wakienda wawili wawili, na kundi la punda na kundi la ngamia, asikilize sana, akijitahidi kusikiliza. Ndipo akalia kama simba, E Bwana, mimi nasimama daima juu ya mnara wakati wa mchana na kila usiku ninakaa katika zamu ya ulinzi wangu. Ndipo akalia kama simba, E Bwana, mimi nasimama daima juu ya mnara wakati wa mchana na kila siku, kila usiku ninakaa katika zamu ya ulinzi wangu. Amekaa katika zamu ya ulinzi wake wapi? Kwenye mnara. Ndipo akalia kama simba, E Bwana, mimi nasimama daima juu ya mnara wakati wa mchana na kila usiku ninakaa katika zamu ya ulinzi wangu. Nakaa katika mnara na kazi yangu iliyoko pale ni kulinda. Nikikaa mbali naangalia hatima za watu. Kama kuna maadui wanakuja, I check there. Naangalia. Maana yake Mungu akikuinua amekuweka juu, hatima yako ikawa kama mnara. Maana yake kazi yako kubwa ni kuprotect other destinies. Maana yake kuna hatima ambazo zitakuwa shetani anataka aziharibu, na simama pale na unguruma. Hakuna shetani atakayeharibu huduma ya huyu mtu. Hakuna shetani atakayeharibu taifa la Tanzania. Hakuna shetani atakayeharibu ndoa yangu. Hakuna shetani atakayeharibu watoto wangu. Hakuna shetani atakayeharibu mabinti zangu. Hakuna shetani atakayeharibu Odishekers. Maana yake kuna mtu unasimama kwenye mnara kama mlinzi. Mungu anainua huduma yako kama mlinzi. Na maandiko yanasema huyu atakayeinuliwa kama mlinzi akiwa juu, cha kwanza awe anaona, cha pili asikae kimya. Maana yake kuna level ambayo Mungu anakuwa amekuinua, amekuweka kama mlinzi. Kazi yako ni kuona na kufungua kinywa chako adui akiwa anakuja. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa ninachoongea? Maana yake mtu yoyote ambaye anainuliwa na Mungu alafu akawa anakaa kimya anapoona uovu, Mungu anaweza kumfyeka. Tumeelewana ninachoongea? Maana yake Mungu anaweza kumshusha toka pale juu alipowekwa. Na kuna hatima nyingi za watu zinashushwa kwa sababu ya kunyamazia kimya wanapoona uovu na uharibifu. Kwa sababu kazi yao ni kulinda. So wakati wa kulinda wao wanakaa kimya. For instance, kanisa Mungu anaweza akaliinua akalipa nguvu. Anapolipa nguvu kazi yake kulinda. Unapokuwa unajengwa, hatima yako inajengwa na kuwa kama mnara. Inakuwa ni hatima ambayo iko responsible kulinda hatima zingine. Maandiko nasema huyu mtu atakayechaguliwa, maana Bwana ameniambia hivi, enenda weka mlinzi aonaye ayatangaze. Naye akiona kundi la wapanda farasi wakienda wawili wawili, na kundi la punda na kundi la ngamia, asikilize sana, akijitahidi kusikiliza, ndipo akalia kama simba. Maana yake amesimama kwenye nafasi yake ya nini? Ya ulinzi. Ukikaa kwenye biashara, kazi yako kulinda. Kazi yako kulinda. Ukikaa kwenye ndoa, kazi yako kulinda. Umewekwa kwenye kanisa, kazi yako kulinda. Sema amen. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 16.
Kila mtu aliyejengwa kwenye level ya kuwa mnara, maana yake amejengwa kwenye level ya kuwa mlinzi. Yeyote aliyejengwa kwenye level ya kuwa mnara kwenye taifa, people are watching over him. Watu wanamtazama tokea mbali, watu wanamsikiliza, watu wanamwangalia. Maana yake mtu akishasimama mahali pa ulinzi, amekaa juu ya mnara, yeye ndo anayetoa taarifa anapoona hatari tokea mbali. Zamani watu kwenye miji mikubwa, kwenye malango ya mji walikuwa wanajenga kitu kinaitwa mnara. Malango, kuta zinajengwa, alafu kuna kitu kinainuliwa juu zaidi, alafu kuna mtu anakaa kule juu akiona hatari, kwa sababu kwenye ule miji zamani kulikuwa hakuna namna ya kucommunicate. Basi yule mtu aliyeko juu ya mnara anapiga tarumbeta kwamba jamani, kuna maadui wanakuja. Wale watu wote wanaingia kujificha ndani ya ngome ya mfalme. Tunaelewana ninachoongea? Tunaelewana ninachoongea? Kwa hiyo unaona mnara kazi yake ni mtu ambaye amejengwa hatima yake kama mnara, kazi yake kulinda. Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 16. Basi Yehu akapanda gari lake kwenda Yezreeli, kwa maana Yoramu alikuwa amelala huko, na Ahazia mfalme wa Yuda alikuwa ameshuka ili kumtazama Yoramu. Basi mlinzi alikuwa anasimama juu ya mnara wa Yezreeli, akaliona lile kundi la watu wa Yehu alipokuwa akija, akasema, naona kundi la watu. Yoramu akasema, haya, mtwae mpanda farasi mmoja ukampeleke aende kuwalaki na kuwauliza, je, ni amani? Je, ni amani? Yule mlinzi aliyeketi kwenye mnara ndo alikuwa responsible kulinda mji. Hata wakati anaona hatari, yeye ndo alikuwa ana notify, naona kuna mtu anakuja anaitwa Yehu, yuko pamoja na kikosi cha watu. Anatoa taarifa, anatoa signal, jamani, kuna hatari iko kule. These people Mungu amewaweka kama walinzi. They are just watchmen. They are watching over destinies. Kazi ya mtu aliyejengwa kama mnara ni watch over destinies, watching over lives of people. Yeyote ambaye hatima yake imejengwa kama mnara, kazi yake ni kuwatch over. Anaangalia hatima ya yule mama iko salama, hatima ya yule baba iko salama. So Mungu anaweza akakuinua kwenye huduma juu ya taifa la Tanzania. Anakuinua ili uwe voice, uwe watchman ambaye una communicate when you see danger even from far. That's why utaona kuna watu ambao wanasimama kwenye nafasi zao, lakini utakuta Tanzania kuna watumishi Mungu amewainua, amewapa nafasi, they are just watchmen. Lakini ni watchmen ambao hawaoni, na wengine ni watchmen mabubu. Ni hatari sana ukawa watchman ambayo huzungumzi. So people they can die under your watch. Watu wanaweza kufa katika uangalizi wako. Wangapi wamenielewa ninachoongea? And you can see watu wengine wanasema siwezi kuzungumza. Maandiko yanasema weka mlinzi. Huyu mlinzi atakayekuwa ameketi ayaonayo ayatangaze. Ayaonayo ayatangaze. Asipotangaza danger inakuja. Asipozungumza danger inakuja. Wangapi wananielewa ninachoongea? So kazi ya watchman ni kuangalia, na hawa watchmen wanakaa kwenye mnara. So Mungu anaweza akayajenga maisha yako, now you can see even from far. Mungu anaweza akakujenga kwenye familia ukawa na hatima kama mnara. Familia nzima inakuangalia wewe. Familia, the whole family wanasikiliza kauli yako. The whole family, familia nzima inasikia dada fulani anasemaje, mama fulani anasemaje, kaka fulani anasemaje. Kama hajasema yeye, hatuinui mguu. Kwenye taifa kuna watu Mungu amewapa nafasi ya kuwa watchman, na kwa sababu wanakaa kimya, taifa linaweza likaangamia. Linaangamia under their watch, kwa sababu Mungu amewapa nafasi kama walinzi waongee, wapige kelele. Amewainua, amewafanya kuwa vinara. They are quiet and the things are moving kwenye namna ambayo Mungu hataki. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Mtu yote ambaye amejengwa kama mnara, hatima Yake ni kuwa mlinzi au kuwa mwangalizi. Amejengwa kuwa mlinzi au mwangalizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba tatu, mtu aliyejengwa kama mnara amejengwa kama mtu wa kuacha kumbukumbu au kuacha alama, kwa sababu mnara ni mahali pa kumbukumbu au alama. Ukiona maeneo